إنما الأعمال بالنيات.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، kila Muislamu anapotizama hali yake na vile anavyoishi katika maisha haya ya ulimwengu huu, anagundua ya kwamba amezungukwa na aina mbalimbali za fitan, amezungukwa na aina mbalimbali za fitna na mitihani na mambo ya kushawishi na mambo ya kuharibu na mambo ya ufisadi na mambo ya kumzuia na kuendelea mbele ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu amekabiliwa na fitan katika dini, fitan ambazo usiku na mchana zinamwita katika kumharibia dini yake, fitan zinazomwita Muislamu katika shirki au asbab za shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shirki ambayo ni kubwa au shirki ambayo ni ndogo. Muislamu amezungukwa na fitan ambazo zinamlingania na kumwita katika kuleta uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alibtida'u fi din. Kuna asbab na fitan aina mbalimbali ambazo zinamkabili Muislamu na kumlingania Muislamu huyu katika kuingia ndani ya kuongeza au kumzushia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo yake, mambo ambayo hayamo. Muislamu amezungukwa na fitan fi dunia, fitan katika dunia yake, katika maisha yake ya kilimwengu ya kawaida, fitan ambazo zinamlingania Muislamu huyu ila irtikabi almuharramat wa irtikabi dhunubi wal atham, fitan za kuingia katika kufanya mambo ya haramu na mambo ya madhambi, kuvunja amri za Allah Subhanahu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Muislamu amezungukwa na fitan ambazo zinamuita katika tarki alwajibat, katika kuacha mambo ya wajib au kuleta taksiri katika mambo yaliyo ya lazima katika maisha yake, mambo ya faradhi katika maisha ya Muislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kila Muislamu kwamba ni fardhi na wajib. Lakini kuna fitan ambazo huwa zinasimama kumlingania Muislamu huyu ili asiyatekeleze yale yaliyo ya wajib. Waislamu tukiwa tunaishi katika hali kama hizi ambazo zinatukabili usiku na mchana, sabahan wa masaan, lailan wa naharan, alanan wa sirran, kwa waziwazi na kwa siri, kila lahdha tunakabiliwa na fitan aina hizi. Muislamu anatakiwa afanyeje katika hali kama hii? Jawabu ni kuwa Muislamu atakiwa akimbie, atoweke katika mazingira kama haya, aondoke katika mzunguko kama huu wa fitan, akimbie, aondoke. Lianna al-aqil la yabqa fi mithli hadhihi al-ahwal, yoyote Muislamu aliye na akili hatobakia katika hali kama hizi ambazo zimemzunguka kul anwa' wa kul ashkal alfitan, amezungukwa na kila sampuli na aina ya fitna fi dini wa fi dunya. Hakuna Muislamu aliye na akili ambaye anataka kuhifadhi dini yake, Ambaye ataka kuhifadhi na kuchunga maisha yake atabaki katika fitna kama hizi. Kwa hivyo suluhisho ni kukimbia na kutoweka, au ala alaqali kuondoka katika mazingira kama haya. Lakini swala ni kwamba utakimbia, utakwenda wapi? Ila aina tafir wa ila man tafir? Utakimbia wapi na utakimbia kwa nani? Maana dunia ni hii tuliyoko ndani yake, na maisha ni haya haya tuliyoko ndani yake tunayoishi. Idhan ila aina nafir wa ila man nafir? Jawabu ya maswali haya ameyajibu Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, suratu Dhariyat. Fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kumkimbilia ni Allah jalla jalalu. Tukiwa katika mazingira haya na maisha ya sampuli hii, lazima na tunawajibika kuondoka na kutoweka. Lakini tukikimbia ila man nafiru ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akatuamrisha katika sura hii na katika aya hii tukufu, akituambia waja wake wote kwa jumla, fafirru ila Allah, enyi wana Adam, enyi waja wa Allah jalla jalaluhu, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu subhanahu, baada ya kutukamilishia neema zake, baada ya kututengezea yale aliyotutengezea na kutuumbia yale aliyotuumbia, kuanzia mbingu mpaka katika ardhi hii na yale yaliyomo katika ardhi hii, baadaye Allah azza wa jalla kwa ilmu yake alitambua kwamba maisha haya ya dunia yatakuja kumkabili mwanadamu huyu kwa haya matatizo tuliyoyataja, ndio akatuamrisha tumkimbilie yeye peke yake subhana. Maneno haya ukiyatoa nyuma utayaelewa yametoka wapi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutubainishia neema zake kule nyuma atuambia, wasamaa banainaha biaid wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Baada kuwa Allah azza wa jalla ashatutengezea neema zake zote hizi, katuumbia mbingu ambayo ameijalia mbingu hii ikawa ni kiumbe cha nguvu, akatuumbia ardhi ambayo ameitandaza akaitandika ili tuweze kutengeza maisha yetu na kuishi vile ambavyo sisi tunapenda kwa maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kisha tuambia, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na katika kila kitu tumeumba mambo mawili mawili, vitu ni viwili viwili katika kila jambo aliloumba Allah subhanahu jalla fi ula. Kwa hivyo tumkimbilie yeye subhanahu alhaqu tabaraka wa taala, kwa sababu mambo ni mawili mawili. Muislamu akiona kwamba amekabiliwa na asbab al-kufr, sababu za ukafiri, sababu ambazo zampelekea kumuingiza katika ukafiri, biilmihi au bighairi ilmi, kwa kujua au kutojua. Aweza kuwa Muislamu amekabiliwa na sababu ambazo zamtia katika ukafiri kwa kujua au kutojua. Njia ya kutoka ni fafirru ila Allah, tumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi nafirru ilayhi huwa man? Alhaq tabaraka wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu Allah jalla jalaluhu huwa alhadi ila aliman. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumuongoa mwanadamu katika iman, ndiye anayemtoa mwanadamu katika dhulumati al-kufri, katika viza vya ukafiri, akamuongoza mwanadamu huyu katika nuru ya huda na nuru ya iman. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Allahu jalla jalaluhu ndiye anayeongoza watu katika iman. Kwa hivyo yeye ndiye wa kukimbiliwa, hakuna mwingine wa kumkimbilia.
Wakati Muislamu amekabiliwa na asbab al-kufr, kama hivi ambavyo mwanadamu yuishi leo katika maisha haya. Muislamu anapokabiliwa na asbabu shirk, shirki ya kila aina, akbar wa asghar, khafiyan wa jaliyan, shirki ya kila aina imemkabili mwanadamu na Muislamu huyu juu ya ardhi hii ya Allah subhanahu, kwa kutambua au bila kutambua. Yafiru ila Allah jalla fi ula li'annahu huwa al-mukhrij min dhulumati shirki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumvua na kumtoa mwanadamu katika viza vya ushirikina. Washirikina wanapofanya mambo yao ya kuwaita watu katika kufanya shirki, kumshirikisha Allah jalla jalalu fi ibadati, kumshirikisha Allah azza wa jalla fi uluhiyati, kumshirikisha Allah azza wa jalla fi rububiyyati, kumshirikisha Allah azza wa jalla fi asma'ihi wa sifatihi. Muislamu anaelekea, anakimbia kwa Allah jalla jalalu, hatembei, haendi, yuwakimbia, yafirru, yahrubu, anakimbia mbio ila Allah subhana, li'annahu huwa al-mukhrij min dhulumati shirki ila dhulumati an-nur, ila dhulumati ila nuri tauhid. Yeye ndiye anayemtoa mwanadamu katika viza vya ushirikina akamtia katika nuru ya tauhid. Hii ni kazi ya Allah subhana, ndio maana lazima tumkimbilie. Baada ya kutaja Allah azza wa jalla kuhusu washirikina, wala tankihu almushrikati hatta yu'min wala amatun mushrikatun khairun wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Thumma qala alhaq subhanahu ulaika yad'una ila an-nar. Washirikina wanaita watu motoni, washirikina wanalingania watu kuingia motoni. Wallahu yad'u ila aljanna wal maghfirati biidhni. Allah subhanahu kazi yake ni kuwaita watu katika pepo, kuwaita watu katika tauhid ambayo ni sababu ya watu kuingia peponi. Wakati washirikina wanafanya kazi yao ya kuwaita watu katika dhulumati shirki wal ishraku billahi subhanahu, kumshirikisha Allah azza wa jalla, Allah jalla jalalu anawalingania watu katika tauhid, anawalingania watu katika kumpokesha yeye pekee katika ibada yake, katika majina yake, katika sifa zake, katika uungu wake subhanahu wa ta'ala. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Fayad'u ila aljanna. Ndio maana fafirru ila Allah, nafirru ilayhi subhanahu, li'annahu huwa alladhi yaquduna ila at-tauhid walladhi yahdina ila at-tauhid walladhi yahdina ila aljanna. Muislamu anaitwa na shaitan katika njia zake mbalimbali za maasi, katika njia za shaitani mbalimbali za kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Anwa'an min al-maasi, anwa'an min adh-dhunub, anwa'an min al-atham wal-fawahish. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Yad'u hizbahu, shaitani huwaita watu wake, huwalingania watu wake, ya ayuha nas, ya qaumi, njoni katika njia yangu ya maasi, katika njia yangu ya maovu, mambo mabaya na mambo machafu. Huwalingania watu shaitani lailan wa naharan, alanan wa sirran, bikulli alwanin, bikulli alwan wa asalib wa ashkali da'wa. Kila aina ya da'wa shaitani anaitumia, kila mbinu ya da'wa shaitani anaitumia, na ana njia ambazo amezipanga ili mwanadamu azifuate njia hizo, zinaitwa khutuwat. Ndio maana Allah jalla jalalu katika kuwakataza waumini ndani ya Qur'an kutomfuata shaitani, akawaambia wasifuate nyayo za shaitani, lianna shaitana lahu khutuwat yad'u an-nasa ilayha ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Na kutuambia moja kwa moja la tattabi'u shaitan, Shaitan lahu khutuwat, anakutoa kuanzia chini kabisa, akuweke kwanza ukae uanze kushirikiana na watu wanaofanya maasi, wakati wewe maasi yale bado hujaanza kuyafanya. Hivyo hivyo unaendelea hata tahun alaika almaasiya, mpaka yale maasi yanakuwa sasa ni mepesi kwako, yamekuwa maasi sasa ni uzoefu kwako, umeyazoea. Halafu kidogo kidogo anakuingiza katika yale maasi, step ya kwanza na step ya pili na step ya tatu, mpaka mwisho unakuwa fundi, mwisho unakuwa ni ustadhi wa yale maasi, wewe ndio unaoongoza wengine. Shetani amekutoa mbali, lianna lahu khutuwat yaqudu an-nasa fiha. Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru ila Allah, tunamkimbilia Allah azza wa jal, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutuokoa na khutuwati shaitani. Yeye ndiye mwenye kumtoa mwanadamu na vitimbi vya shaitani, na yeye alhaqu tabaraka wa taala ndiye mwenye kumuongoza mwanadamu na kumtambulisha bi anna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui waliye wazi. Mwanadamu anapokabiliwa na sababu mbalimbali za alham walgham walhuzn wadharra walba'sa, Muislamu anakabiliwa na mambo mbalimbali ya kumtia huzni, mambo yanomjengea hamu na ghamu katika moyo. Huzni imemjaa, amekabiliwa na hili au lile, mambo yamemzunguka, kichwa kimechanganyika, hajui aelekee vipi, hajui afenyeje, hajui ajisarifu namna gani, hajui ajitoe vipi katika lile janga lilo ndani yake. Ila aina yafir, ila man yafir, kaifa yakhruj min mithli hadha? Jawabu ndani ya Qur'ani, fafirru ila Allah, kimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Amman yujibu almuttarra idha daa, nani mwingine asiyekuwa Allah jalla jalaluhu ambaye huitikia maombi ya aliye na dhiki, maombi ya aliye na tabu? Nani anaitikia maombi yake? Almaridhu fi maradhi, man alladhi yastajibu duaa? Alfaqiru fi faqri, man alladhi yastajibu duaa? Almuttar fi dhurrihi, man alladhi yastajibu duaa? Amman yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su'a, nani anayeondoa maovu? Nani anayeondoa mambo mazito? Nani anayeondoa mambo ya dhiki na kila sampuli ya balaa? Wayaj'alukum khulafaa al-ardh, na nani ambaye anawafanya ninyi waja wa Allah subhana kuwa ni makhalifa katika ardhi hii? A ilahum ma'a Allah, kuna Mola na Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhana jalla jalaluhu. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ndugu Waislamu, Muislamu anapokabiliwa na sababu yoyote ya kumtia hofu, sababu yoyote ya kumtia uoga, akawa yuogopa jambo lolote katika ardhi hii, awe ni mwanadamu au kiumbe chengine chochote alichokiumba Allah subhana, katika hali hii atakiwa mwanadamu akimbie, na kumkimbilia ni Allah subhana, fafirru ila Allah, kwa sababu yeye alhaqu tabaraka wa taala ndiye mwenye kumtuliza mwanadamu huyu na kumpa amn na kumpa tumanina. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Amni ya kila aina, amni kutokamana na shirki inatoka na Allah subhanahu wa ta'ala, amni kutokamana na hofu inatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ya jambo lolote. Falyabudu rabb hadha albayt Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuleta aman na mwenye kuleta tumanina fi qalbi almu'min. Moyo wako unapojaa hofu ya jambo lolote, kiumbe chochote anapokutishia akakuonesha kwamba yeye ndiye mwenye nguvu, yeye aweza kufanya hili au kufanya lile, yeye aweza kukuharibia maisha, yeye akakufanya ukawa huna mbele huna nyuma, wa kuelekea ni kwake Allah subhana, wa kumkimbilia ni Allah subhana, na unawajibika kukimbilia. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kwa sababu huwa masdaru tumanina wa huwa masdaru al-aman. Muislamu anapokabiliwa na sababu aina mbalimbali za ujinga, jahal, anatakiwa kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate nuru al-ilm. Ujinga ni maafa, ujinga ni msiba, ujinga ni balaa katika maisha. Utafanya mambo ya ujinga ambayo hayaeleweki, yakenda kakutokomeza kakuangamiza mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, ukajiharibia maisha ya kidunia na ukajiharibia kadhalika dini yako mbele ya Allah subhanahu yaum alqiyama kwa sababu ya ujinga. Pakutokea antafirra ila Allah subhanahu, kimbia kwa Allah jalla jalaluhu ili akupe nurul ilmi. Wattaqullah wa yuallimukumullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kufundisha mwenye kutoa ilmu ni Allah subhanahu jalla jalaluhu. Arrahman allama alquran khalaqa alinsana allamahu albayan. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa alinsana min alaq iqra wa rabbuka alakram alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Ayuha almuslimun, hizi mbio tunazotakiwa kukimbia kwa Allah subhanahu ni mbio ambazo ni lazima kila Muislamu azikimbilie. Muislamu hana budi, kwa sababu ya haya ambayo tumeyataja katika maisha, hatuna budi, ni lazima tukimbie na tukimbie kwa haraka. Si masala ya kusema basi ngoja nisubiri uje mwezi wa Ramadhani ndio nikimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja kuna msimu fulani unakuja wa hija, nikienda haji ndio nitakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha firar la yaqbalu taswifa wala yaqbalu at-tarahi, ni mbio kwa Allah azza wa jal ambayo haikubali kupelekwa mbele. Si mambo ya kucheleweshwa, ni mambo ya kufanywa papo kwa hapo. Lianna al-insana la yadhman hayata, hakuna mwanadamu anayedhamini maisha yake, hakuna mwanadamu anayedhamini kesho, bali hakuna mwanadamu anayedhamini usiku wa leo. Ndio maana tunatakiwa tukimbie kwa haraka mbele ya Allah subhanahu, kwa haya ambayo tumeyataja na haya ambayo tumeyatanguliza, na mbio ambazo zinahitajia Muislamu ajiandae kwa an yatazawada bituqa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Katika mbio unapokimbia ni lazima uwe katika istidad, lazima uwe katika matayarisho. Hujikimbilii hivi hivi, unajikimbilia, unakimbia wakati ukiwa umejitayarisha. Lihadha alfarar, lihadha alhurub yahtaju ila istidadin tam, unahitajia matayarisho kamili. Unabeba zad, wa khairu zadi at-tuqa, unatengezea hazina ya kutosha, chakula cha kutosha ambacho kitakupeleka katika mbio hizi ambazo utakimbilia. Muislamu ambaye atapuuza kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya, basi atakuwa hatarini yaum alqiyama, atakuwa katika hali ya wahka na dhiki yaum alqiyama, siku ambayo mwanadamu huyu sasa atatamani pahala pa kukimbia, lakini itakuwa hawezi kukimbia tena, wala itakuwa hakuna tena wa kumkimbilia. Leo duniani tunayo chance, tunayo nafasi ya kukimbia mbio na tunaye wa kumkimbilia. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Itakuja siku mwanadamu atatamani pa kukimbilia ni wapi, hutopata. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Baada ya hapo ya aya, yaqulu alhaqu subhanahu kalla yaqulu alinsanu yawma idhin aina almafar. Suratul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika yale mambo mazito yatakayotokea yaum alqiyama, fa idha bariqa albasar, Siku ambayo macho yatakuwa yametoka, yamesimama, macho yanatizama, ile hofu na hali ya wahka ambayo watu wanadamu wote watakuwa ndani yake. Tabruqul absar fa idha bariqa albasar, macho yatatokezea nje ya kila mwanadamu, yatakuwa yamekodoka, macho ya kila mtu yanatizama ni mambo gani haya yanaendelea. Wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu, katika hali hii sasa mwanadamu atasema aina al-mafar, pa kukimbilia ni wapi? Umefufuliwa, tumefufuliwa juu ya ardhi ya mahshar, tunasubiri kupelekwa mbele ya Allah azza wa jalla liljazai walhisab. Utakimbia wapi? Ulikuwa unayo chance ya kukimbia duniani. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Tusipoteze chance hii ayuha almuslimun. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimin al-mujahidin fi ardi Filastin. Allahumma ansur al-muslimin al-mujahidin fi ardi Gaza. Allahumma ayyidhum bitayyidik. Allahumma ansurhum binasrik. Allahumma ansurhum binasrika ya aziz ya qawi ya aziz ya matin. Allahumma alayka bi'a'daika a'da'i din. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin adh-dhalimin. Innaka anta sami'u du'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.